Uhali gani mwanafamilia wa Fredy Mastory? Matumaini yangu uko salama kabisa na mwenye afya njema. Karibu tena katika update ndani ya Fredy Mastory, naweza kukupa taarifa ambazo zimeweza kujiri katika siku ya leo, na kama mara yako ya kwanza basi unafungulia video na kutazama katika chaneli yetu, na kwamba tusiache kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video yameandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kupata update za kila wakati. Bwana, taarifa ambayo tumeweza kuipata muda sio mrefu, hii ni breaking news, ni taarifa ambazo kusema kweli sio taarifa mbaya, ni taarifa njema sana, hususan kwa wale timu WCB, yani Wasafi Classic. Bwana, taarifa zinaonyesha kwamba msanii kutoka basi katika sign label ya WCB, inazungumzia Queen wao, Bibie Zuchu wameweza kufunga ndoa ya asili pamoja na Diamond Platnumz. Fahamike taarifa hizo hapa zimeweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii takriban miezi miwili kadhaa hapo nyuma. Na takriban wiki moja na sehemu iliyopita tuliweza kushuhudia tamasha kubwa pale Mlimani City likimuhusu Bibie Zuchu pamoja na Diamond Platnumz la Mahaba Ndindindi. Walikuwa wakizungumzia mahaba yao. Sasa kumbe ni siri hizi hapa zilikuwa ni siri ambazo zinaendelea zinaonyesha kwamba ni ukweli ambao umejificha. Sasa leo hii tumeweza kuzipata picha muda sio mrefu zikimuonesha Bibie Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wakiwa katika mavazi ya harusi kama unavyomuona hapo. Bibie Zuchu akiwa amevaa shela pamoja na Diamond Platnumz akiwa amevaa suti. Inaonyesha kwamba tayari mambo yameshakuwa, mambo ni barabara, mambo ni mazuri. Ifahamike kumekuwa na watu wengi sana ambao wamekuwa wakitoa comment wakimtaka Diamond Platnumz aweze kuoa, kwamba umri tayari umeshamtupa mkono, aweze kuoa, hatimaye aweze kutulia mwanamke mmoja. Lakini mama yake na Diamond Platnumz, Mama Dangote, aliweza kutilia mkazo na kusema kwamba Diamond hawezi kumuoa Zuchu, lakini leo hii imeweza kutimia baada ya kuzagaa picha zikiwaonesha wameweza kufunga ndoa. Ndoa hii hapa ni kama nilivyokufahamisha, ni ndoa ya asili ambayo imeweza kufungwa. Bwana, ndoa hii hapa imeweza kufanyika usiku wa jana, majira ya saa 3 kamili usiku mpaka majira ya saa 5. Ilikuwa ni ndoa ya siri kwa siri, lakini kumekuwa na watu ambao walikuwepo katika ndoa ile pale waliweza kuvujisha picha hizi hapa ambazo zimeweza kutrend katika mitandao ya kijamii katika siku ya leo. Na kitendo hiki hapa watu wengi wameweza kukichukulia kama kitendo kizuri kwa Diamond Platnumz ambaye amekuwa akitoka na mabinti katika masuala ya mahusiano, yani anakuja akiwazalisha, anakuja na waache. Sasa baada ya kufunga ndoa Diamond Platnumz, wengi wameweza kumpongeza na kumsihi kwamba aweze kuishi naye Zuchu, waendelee na maisha, aache mambo yake ya tamaa. Wana mtazamo gani? Andikia maoni sehemu ya section, zeni subscribe kwa.